نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبساطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يؤخذ منها ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وبريكنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ikhwata al-iman, tukiwa bado tuko katika ayat zinazoeleza neema za Mwenyezi Mungu juu ya Bani Israil. Hapo kumetajwa mambo 10. Mwenyezi Mungu alipokuwa anataja neema alizowapa Bani Israil, ameyataja mambo 10 mpaka katika aya ambazo tutafikia tutayaona mambo 10 hayo, kuanzia aya tuliyoanza nayo jana tukaondokea nayo, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun wa la talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun wa aqimu as-salata wa atu az-zakata warka'u ma'a ar-raki'in baka atamuruna an-nasa bilbir. Hapo kunatajwa mambo tofauti, lakini habari ya sala ni habari nyingine. As-salatu jisrun yusiluk ila Allah, sala ndo daraja unaloweza kuvukia ukenda mpaka kwa Allah jalla jalaluhu. As-salatu silatun baina al-abdi wa rabbi, ndo sala sila. As-sala sala silatun ni kiunganishi bainaka wa baina Allah, kinakuunganisha baina yako na nani? Na Allah. Kama husali huna mawasiliano na Allah. Kama hutaki kutekeleza ibada ya sala, hakuna kitu kitakachokupeleka kwa Allah jalla jalaluhu. Maana nafasi ya kwenda peponi ni ndogo sana. Wassalatu miqyasul iman, sala ndo thermometer. Kuna kitu wanapimia madaktari thermometer au miqyasi alharara tunaita kwa lugha ya Kiarabu miqyasu alharara, na kupima kipima joto ili kupata kujua una homa huna. Ili anakuwekea kama mdomoni au kwenye kwapa au wapi, unakuwa naona huyu ana fever kiasi kadhaa, joto lake kiasi kadhaa. Kuna miqyasi fulani madaktari wanaweza wakajua harara. Sasa sala ndio thermometer, ndio miqyasul harara. Ukitaka kujua imani yako iko vipi, jitizame katika sala. Ukitaka kujua ukaribu wako na Mola wako, jitizame katika suala la sala. Ukiona sala haikupiti, hii ni ishara kwamba imani kidogo haijambo, lakini pia sio kila kitu mpaka ikukataze sala yako na machafu na mabaya. Hapo sasa utakuwa masha Allah, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inamkataza mtu machafu na mabaya, maovu na yasiyokuwa ya sawa. Ile kusali, basi sala yako inakusuta, inakukataza kwenda kulewa baadaye, kwenda kufanya zina baadaye, kwenda kuiba baadaye. Lakini cha ajabu watu wanakuja msikitini kusali, alafu hapo hapo wanaibiana. Ukitoka Vespa yako haipo, na alikuwa pamoja nawe huko kwenye sala, viatu havipo, feni zinachomolewa. Sasa sala hii ni sala gani? Na wazee wanasema inna salata, hakika hiyo sala, tanha, inamkanya mtu anil fahshai wal munkar, na maovu na machafu. Ukija ukiona sala yako inakukanya na machafu na maovu, hapo sala kweli imekubaliwa na ni sala iliyokuwa ya sawa. Ukiona bado haikukatazi, jua kuna matatizo bado katika utekelezaji wako wa sala. Ndio ile hadithi nzuri iliwahi kutokea. Mfanya biashara mmoja alikuwa anasafiri, kusafiri kwake akapita katika mantiqa jabaliya, kuna qutai turuq, Sehemu ya majabali kuna wale wakata njia ninja wanaoibia watu wakakaba watu usiku. Huyu bwana alipopita sehemu ile akaona mtu kwa mbali kachomoa upanga, akajua tayari jamaa washaanza kunivamia, lakini kwa nini nijipeleke na nishamuona? Akageuza akarudi. Kugeuza, yule bwana akaona kama yule bwana amenishtukizia, akaanza kukunja kunja mikono yake vizuri, anamuonyesha yule bwana kwamba mimi sio ninja, mimi ndo msalihina. Allahu akbar, kapiga na takbira kubwa. Jamaa akashtuka, mimi naogopa bure, kumbe msalihina sio ninja. Akarudi tena akapita nje, yule bwana anasali bado, kumbe anamtizama na jicho la chomo. Alipopita pale akakata sala, akamrukia, akamkaba shingo, akamwambia toa, si ulikuwa unajifanya mjanja, lete kila kitu. Akamwambia nitakupa kila kitu, lakini niambie tafsiri yake hivi ulivyotenda nini? Akamwambia mimi nilijua nikikuonyesha ninasali utaniamini, kwa sababu wenye kusali hawafanyi shughuli hizi za kukaba watu. Na ndio maana yule bwana aliamini kwamba pale salama. Ndio maana mmoja wetu akitaka kwenda kuposa, japo si mvaaji wa kanzu, lakini utaona siku hiyo kapiga kanzu inang'ara kama kioo. Nini? Aambiwe mtu mzuri. Alafu anajitia anazungumza habari ya msikiti. Namuona msikitini tunasali naye, kumbe hasali. We ni mtu mzuri, taja taja mambo ya msikiti na sala, basi utaonekana wewe safi, kwa sababu sala ndo watu wake. Lakini sala inapokuwa haikukatazi na machafu na mabaya, kuna matatizo katika usaliji wako, kwa sababu Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na Mtume alipozungumzia habari ya sala alitoa ahadithi nyingi, na ukiingia katika fiqhi utakuta sharaf ya jambo la sala. Ibada zote ambazo sisi tunatekeleza hizi nguzo za Kiislamu zilifaradhishwa Mtume akiwa hapa duniani, lakini sala, mkutano maalum, ujumbe maalum, safari maalum, tena safari kubwa ya Isra na Mi'raj. Kwa nini umekuja Muhammad? Nimekupa sala tano. Mbinguni anaenda kufaradhishiwa ibada ya sala, sio jambo rahisi. Amekuja katika fatwa za hatari hatari ni kuhusu sala. Bwana Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum, tofauti yetu na tofauti yao. Yao akina nani? Makafiri. Tofauti yetu sisi na wao, as-sala, ni swala. Mtume ashakuwekea wazi. Sasa wewe jiweke kundi unalotaka katika makundi mawili haya. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-sala, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad kafar. Neno hilo kalitoa wazi, atakayesimamisha amesimamisha dini. As-salatu imadu ddin, sala ni nguzo ya dini. Atakayesimamisha amesimamisha dini, atakayeiacha ameivuruga dini, ameivunja dini. Na katika hadithi nyingine ikasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah, fa in salahat saluha sairu a'mali au saluha sairu amali. Kitu cha kwanza atakachohesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama ni sala. Yani ile faili yako ya ripoti zako mbele ya Allah kwanza inatizamwa swala. Ikikamilika sala, kila kitu chako kitakamilika. Wa in fasadat fasadat sairu a'mali, zikiharibika sala, kila kitu chako kitakuwa kimeharibika. Sala. Na mtu lile jambo lake la mwisho analokuambia huwa ni muhimu sana, lichukue. Baba anapoondoka, njoo mwanangu, mie nitakufa, lakini nakuhusia ndugu zako kaa nao vizuri. Basi utaona mtu anachukua, bwana, hawa nimehusiwa hawa na marehemu baba, ndio ilikuwa neno lake la mwisho. Lakini Mtume neno lake la mwisho ilikuwa nini? Usikum bisala wama malakat aymanukum, alaikum bisala wama malakat aymanukum.
Na wahusia sala sala na vile vilivyomilikiwa na mikono yenu ya kuume, yani majari ya wenu, masuria wenu, wanawake, kaeni nao vyema. Ndio maneno yake ya mwisho Bwana Mtume Muhammad, kwa maana kwamba kuna umuhimu mkubwa juu ya kutekeleza ibada ya swala. Lakini leo tumekuwa wavivu, na ndio maana imetajwa hapa, wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, na hiyo sala imekuwa nzito isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Khushui ni sukunu ljawarih, mtu akatulia kwa Allah, moyo wake ukawa unajua unachokifanya nini, unachokisema, Wengi tunaingia katika sala bila ya khushu. Utaona mtu Allahu akbar hapa, lakini anasema attahiyatu lmubarakatu salawatu tayyib, au akiwa katika tahiyatu anasema suratul Fatiha, la ya'i madha yafal, hajui anachokifanya. Na ndio maana nikasema kuna baadhi ya mambo ukiyageuza, ukiyafanya ndivyo sivyo katika sala, inabidi kuna sijidatu sahwi. Ukisoma, ukichukua sehemu fulani ukaipeleka mahali ambapo sipo, kuna sijidatu sahwi zinahitajika, labda katika nini arkan au katika sunan, zote tulizungumza hivi. Lakini huwezi ukaona mtu ana sujudu labda sijidatu sahwi wakati yeye alisahau alipokuwa katika sala yake, kachukua nguzo kaiweka mahala ambapo sipo, au kasahau sunna miongoni mwa sunna za sala, wa halumma jara. Kwa hiyo hii sala hii ilipokuwa ni nzito, illa ala alkhashiin, watu wamekuwa na mchezo nayo, watu wamekuwa wavivu nayo. Bali aliwahi kutokea mtu kule moja katika nchi za Kiarabu akadai utume. Alipodai utume akaambiwa, tueleze umekuja na nini alichokupa Mungu wako. Akasema, utume wangu Mungu ameniambia sala basi pumzikeni. Watu wakasherehekea waliokuwa maana kila ukitokezea utapata support. Mtu aina yoyote leo akianzisha jambo tu, kila biashara lazima itapata wanunuzi. Kitukia mtu na vituko fulani utapata supporters. Kule Tanzania bara alitokea yule bwana anasema yeye mtume, na akawa na masahaba. Ukitokea chochote utapata support. Musailimatul Kadhab alikuwa na supporters wake, akawahi ataka mwandikia mtume barua, anamwambia min Musailima rasulillahi ila Muhammadin rasulillah. Barua hiyo amemwadresi mtume, anamwambia hii barua inatoka kwa Musailima mtume wa Mungu, inakwenda kwa Muhammad mtume wa Mungu mwenzangu. Mtume akaisoma akarudisha majibu, min Muhammadin rasulillah ila Musailimatil kadhab. Hii barua inatoka kwa Muhammad rasulullah inaenda kwa Musailima muongo, huna cha utume wowote, kwa sababu mtume ndo mwisho wa mitume. Musailima anamwambia mtume katika barua yake, amma ba'd fa innal arda qasamahu Allah, fa innal arda qasamaha Allah baini wa bainaka. Ama baada ya hayo Mungu ameigawa ardhi kati yangu mimi na wewe, ufalme wako wewe, utume wako na mie wa kwangu. Kwa hiyo tushirikiane katika kazi hii. Hawana haya wala hawaoni vibaya, wanajitwika majukumu yasiyokuwa yao, na kisha anadai anateremshiwa na Qur'an. Basi huyu bwana alodai utume akasema, miongoni mwa mambo alionipa Mungu, pumzikeni, sala haipo, hamna sala yeye. Nini dalili yake? Akatoa aya ya Qur'an, akasema Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Tupe maana yake. Akasema hakika sala ilikuwa zamani, past tense, sio sasa. Wakati alipokuwepo Muhammad na masahaba zake, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, pale ndo ilikuwa kwa waumini, ina wakati wake maalum, imepangwa, hutakiwi kupoteza. Lakini past tense kana, na sisi kweli tukisoma katika lugha ya Kiarabu tunasoma kana fi'lun madhi naqis, Kwa hiyo ni kitendo kilichopita, kimeshapitwa na wakati, sasa hivi hakuna mambo ya sala. Ndivyo alivyokuwa anawatafsiria, anatafsiri Qur'ani kwa hawa ya nafsi yake. Kisha akasema pia pumzikeni, kwa sababu ibada baada ya kumwabudu Mungu mpaka imani ikapanda vizuri, unatakiwa upumzike, kwa sababu Mungu anasema wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin. Akatafsiri maana yake muabudu Mola wako mpaka ikufikie yakini. Akatafsiri yakini kwa maana muabudu Mola wako mpaka ikufikie imani kamili. Kwa hiyo ukifika imani kamili, pumzika sasa. Wewe umesamehewa kuabudu tena, umesamehewa kufanya ibada, kusali, pumzika. Pili akawaambia pia zaka hakuna kutoa tena, kuleni pesa zenu. Ulama wakamchallenge, wakamwambia wewe unafaa kurudishwa darasa la 6 ukasome vizuri lugha. Inna salata, hakika hiyo sala, kanat, yani maana yake istaqarrat, imethubutu, imetulia, iko pale pale. Kanat, kanat sio tu fi'lu madhi naqis, inakuja maana tathbit wa istiqrar. Unaposema wa kana Allahu samian basira, na Mwenyezi Mungu alikuwa zamani anaona na anasikia, sasa hivi ina maana haoni. Unapoitafsiri kana, basi utakuwa Mungu ushamnyima mambo yake mengi ya uwezo wake. Kana sio maana imepita, wala daima haitafsiriwi kana fi'lu madhi naqis. Kuna sehemu kana inakuwa fi'lu madhi naqis, lakini kuna sehemu kana inakuwa bimaana istiqrari wa thubut. Wa kana Allahu samian basira, na Mwenyezi Mungu amebakia bado na amethubutu kuendelea kwamba yeye ni msikizi na ni muoni. Kwa hiyo wewe hufai, unatakiwa ukasome tena lugha ya Kiarabu. Kisha kuambia yaqin hapa maana yake ni kifo. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, yani muabudu Mola wako mpaka kikujie nini? Kifo. Sio maana yake mpaka ikujie imani, ni kifo, kwa sababu Qur'ani ikasema katika aya nyingine, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nukadhibu biyawm wa kunna nakhudhu ma, mpaka sema hatta atana al-yaqin, mpaka kikatujia kifo, sio mpaka ikatujia imani. Sasa wewe unatafsiri Qur'ani vipi? Kwa hiyo ikabainika kwamba kumbe ni jahilun murakkab, ni yule jahilun jahulun wa mijhalun wa majhulun wa jahil, afai. Sasa watu wanaingia tu katika mambo ambayo hayawahusu. Kwa hiyo haya yote ni kutokamana na uvivu wa kufanya ibada ya sala. Yote haya yasingetokea isipokuwa mtu ugomvi kati yake yeye na sala. Na Bwana Mtume akasema katika hadithi, man dawama alaiha wa hafadha alaiha, mwenye kudumu na sala na kuihifadhi, yani akawa haikosi hiyo sala, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yauma alqiyama. Allah, itakuwa kwake yeye ni nuru na burhani na hoja na kuokoka siku ya Kiyama. Man hafadha ala salah, mwenye kuhifadhi sala ikawa haimtoki kipindi cha sala, itakuwa burhan, najat, nuran yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hataihifadhi, ataisali anavyotaka yeye au ataitupa, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najata yauma alqiyama, hatupata nuru wala kuokoka wala burhan siku ya Kiyama. Wa kana maa, na atakuwa pamoja na nani? Qaruna wa Firauna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Atafufuliwa na watu wanne hawa vigogo katika kufri. Atakayeacha kusali atafufuliwa pamoja na watu wane: Qarun, Firaun, Hamana, Ubay ibn Khalaf. Hawa watu wanne wametajwa, kila mmoja alikuwa na cheo chake. Qarun alikuwa ni mtu wa mapesa, Firaun alikuwa ni mfalme, Haman Alikuwa ni waziri. Ubay ibn Khalaf alikuwa ni businessman, ni mfanyabiashara. Kana kwamba Allah anataka kukwambia kila mwenye kuacha sala, ima uacha sala kwa sababu ya neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya mapesa yakamzuzua. Nasikia kuna wengine wanaambiwa twende tukasali kwa pesa zake, anauliza kwani nina shida gani mimi? Sasa zile pesa zile zinamfanya mpaka anasahau juti yake ya kutekeleza sala. Sasa mwenye kuacha sala kwa sababu ya mali yake, hushira maa Qarun, atafufuliwa na nani? Qarun, ndo rafiki yake siku ya Kiyama. Waman taraka salata bisababi mulki, mwenye kuacha sala kwa sababu ya ufalme wake, hushira maa Firaun, atafufuliwa na nani? Pamoja na Firaun. Waman taraka salata bisababi riasati, kwa mwenye kuacha sala kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho cha uwaziri au raisi au cheo chochote, mkurugenzi, ni manager sehemu fulani, hushira maa Haman, atafufuliwa pamoja na Haman, kwa sababu yeye ndo alikuwa waziri mkuu wa Firaun. Waman taraka salata bisababi tijaratihi au ma shabaha, mwenye kuacha sala kwa sababu ya biashara yake, hushira maa Ubay ibn Khalaf, atafufuliwa na huyu mtu anaitwa Ubay ibn Khalaf. Na wengi sasa hivi wanaacha sala kwa sababu ya biashara. Dakika 5 tu za kufunga duka, akaenda akakimbia msikitini. Hapana, anasikia anaanza Allahu akbar, yani Mungu ni mkubwa, akbar mubalagha. Unaposikia Allahu akbar ukaendelea kuuza, maana yake kusema si akbar wala si chochote, upuzi mtupu, wewe unaendelea sema njoni kwa Mungu mkuu anakuiteni, hayya ala sala, njoni kimbieni katika sala. Wewe uko unauza unanunua. Ndio maana Allah katika sala ya Ijumaa akatoa maneno makali kwa hao wafanyabiashara, akasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumi ljumuati fas'au ila dhikrillah, enyi Waislamu mlioamini, ikinadiwa sala siku ya Ijumaa kimbieni. Na maana kukimbia hapa ni kwenda kwa utaratibu na kwenda haraka na kwa kujali wakati ule, sio kukimbia hivi. Kukimbia Mtume kakataza mtu asikimbilie sala. Ni maana katika moyo wako weka azima ya kuacha kila kitu. As-sa'yu huna fi qalbika ma'nawi, unaikimbilia sala, unaacha kila kitu nyuma yako ya mgongo. Naam, wadharu al-bay', acheni bei, acheni kuuza na kununua, acheni biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lam, hilo ni bora, lakini kama mnajua. Wengi hatujui. Ndio maana wakati ule adhana inaadhiniwa ndo watu wamepamba moto pale, lakini aghnia muhsinun, wallahi wanafunga milango mbele ya wateja. Vipi wewe hutaki hela? Hela baadaye. Sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndo wanaume, ndo Allah anasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijalun, wanaume wa kikweli. Allah, kuna watu wamewaita wanaume. Kuna tofauti kati ya rajul na dhakar. Ukisikia mara nyingine rujula ni sifa maalum. Hata mwanamke tunaweza kusema huyu dume, kumbe ni mwanamke, lakini amechukua sifa maalum, ukasifiwa kwa ushujaa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya dhakar na rajul. Dhakar ni kila mtu alikuwa na dhakari, nabainisha hakika. Kila mtu alikuwa na dhakari anaitwa dhakar, lakini rajul anakuwa na sifa maalum. Anawezekana akawa na dhakari lakini sio rajul, ana sifa za rujula, vijana dume. Ndo Allah anawasifu, akusema dhukur la tulhihim tijaratun wala bay'un, akisema rijal, kuna wanaume wa kikweli. Ndo katika aya nyingine akasema minal mu'minina rijalun Sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini kuna wanaume wa kikweli walimwahidi Mwenyezi Mungu na wametekeleza ahadi zao. Kwa hiyo kuna sifa maalumu unapozitekeleza, kuna mambo maalumu unapojipamba nayo unaitwa rajul. Kwa hiyo rajulun min arrijal, mtu katika wanaume. Lakini kuna mtu anawezekana akawa ni mwanamume lakini hana sifa za ujana dume, kwa sababu hana zile tamyizat allati tumayizuhu baina dhukur warujula. Naam. Kwa hiyo sala inamfanya mtu kutoka katika hali mpaka kwenda katika hali nyingine. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri. Wanaume wa kweli ni wale ambao haiwashughulishi biashara wala kuuza na kununua kwao na utajo wa Mwenyezi Mungu na kusimamisha sala na kutoa zaka, kwa sababu wanaogopa siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu wengi wanaacha sala kwa sababu ya biashara zao zisije zikaharibika, bali anaogopea ni bora ahakikishe amemaliza zabain customer wake wote, alafu ndo anaenda kusali peke yake, sala ya jamaa imempita. Na katika hizi aya tulizozisoma hapo kuna taukid ya watu kusali jamaa. Ndio tizama hapo, warka'u ma'a raki'in, na nenda ukasali pamoja na wenye kusali. Hapo ni kuonyesha Qur'ani na kutaka usali jamaa. Sallu ma'al musallin, salini pamoja na wenye kusali. Usisali peke yako peke yako, sali na jamaa upate jamaa, kwa sababu Mtume alisema salatul fardh, sala ya peke yako inapitwa na salatul jamaa bi akthar min 27 daraja, kwa daraja 27. Sasa masahaba walikuwa wakilala, mtu akipitwa na sala ya jamaa akiamka akasali peke yake, basi analia kwa siku ile, kwa nini amekosa salatul jamaa? Kama hatochukua maamuzi ya kuisali sala ile moja mara 27. Kwa hiyo wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil yastatiu an yuzayyina laka su'a amali, ile amali mbovu anaweza akakupambia ukaona hakuna chochote. Basi na hata mambo ya kheri, kama kuna mawili, mmoja kheri ni kubwa, lengine kheri yake ndogo, basi ibilisi mwenyewe anaweza kukuonyesha ukaona kama huyu ni malaika, lakini akupeleke tu katika lilokuwa kheri yake ni kidogo kuliko kupata lile la zaidi. Anaweza akakufanyia hivyo. Huu ndio ujanja wake. Basi sala ndio miqyasul iman, na ulama wamezungumza mpaka wakakhtalifiana kuhusu hukumu ya mwenye kuacha sala. Usijiachie ikawa wewe uko katika mzozo wa hukumu, mwenye kuacha sala ni nani? Ulama wakasema mwenye kuacha sala ni kafir, wengine wakasema mwenye kuacha sala ni fasik, wengine wakasema mwenye kuiacha kwa makusudi ndo atakuwa kafir, mwenye kuiacha kwa uvivu atakuwa ni muslim naqis. Lakini kwa nini ujiachie iwe ni mzozo wa maneno ya ulama, ima kafir ima fasik? Kwa nini? Nyote fatwa zao zinaonyesha ukubwa wa sala mtakavyokuwa, kama ni kafir, kama ni fasik, kama ni nini, bado sio sifa nzuri hizo. Inatosha kuonyesha maneno hayo ni hatari kwa kila mwenye kuacha sala. Ndio maana tumeambiwa sala, sala, sala. Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, hivi nyinyi mnaamrisha watu kheri mema na mnasahau nafsi zenu. Mathalu alladhi ya'muru nnasa bilkhairi wa yansa nafsahu kamathali siraji yuniru linnasi wa yuharriqu nafsahu, mwenye kuamrisha watu kheri akajisahau mwenyewe ni kama mfano wa taa. Taa inawang'arizia watu wakaona, lakini inajiunguza yenyewe. Mshumaa unavyouwasha unastafidi wewe, unaona, hujikwai, unang'ariziwa mbele, lakini ule mshumaa unaisha wenyewe, mwisho utakufa. Sasa mtu yoyote mwenye kupeleka kheri kwa watu, lakini ile kheri haimfai mwenyewe, ni mfano wa kitu kinachojimaliza chenyewe. Ndio mifano hii hai tunayoiona kwa Bani Israili na kila mtu atakayewaiga wao.
Atamuruna nnasa bilbirr, mnawaamrisha watu wema, watansauna anfusakum, na mnajisahau wenyewe. Afala taqilun. Aql ni kitu ambacho kinaweza binadamu akakitumia akapata kheri kubwa sana, na ndio maana akawa tofauti kati yake na mnyama. Akili, hamna akili. Wastainu bisabri wassala, ombeni msaada, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa vitu hivyo viwili, bisabri kwa sala, bisabri kwa subra, wassala na sala. Wa innaha, na hiyo sala, lakabiratun, ni nzito, thaqilatun, ni kubwa, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye khushui, wenye utulivu katika ibada zao. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wale ambao wanayaqini. Dhanna hapo maana yake ni yaqini. Yadhunnuna, Waarabu huita dhanna mara nyingine yaqini, na shak. Shak unaweza pia ukaita dhanna. Sasa hapo maana ya dhanna sio dhanna alladhina yadhunnuna, ambao wanadhani. Hapana, hawadhani, ambao wanayaqini, wana hakika, annahum, kwamba wao mulaqu rabbihim, watakwenda kukutana na Mola wao. Vipi wawe wanadhani? Dhana ni ile ambayo huna hakika. Kwa hiyo hapo dhana maana yake ni hakika, na ushahidi katika Qur'ani kuna maneno mengi yametumika katika Suratul Kahf, waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha walam yajidu anha masrifa, na wakaona mujrimina moto, fadhannu, wakadhani, hapana, wakawa na hakika annahum muwaqi'uha, kwamba wanaingia katika ule moto, walam yajidu anha masrifa. Inni dhanantu anni mulaqin, bado dhanna neno hilo, lakini je, muuminu amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia, yule aliyopewa kitabu kwa mkono wa kulia atasema njoni msome kitabu changu, kisha semaje? Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, mimi nilikuwa nadhani, silikuwa sidhani, ilikuwa na hakika kwamba nitapata kitabu changu. Walladhina yadhunnuna, yani yastayqinun, yuqinun, wale waliokuwa wana hakika, wana yaqini, annahum mulaqu rabbihim, kwamba watakwenda kukutana na Mola wao, wa annahum, na kwamba wao ilaihi, kwake yeye, rajiun, watarudi. Waislamu sisi tuna bahati kubwa ya kujua kwamba kuna siku moja tutarudi kwa Allah. Wengi wetu hapa najua tunajipa matarajio. Kuna watu hapa tunasema mimi nikipiga hesabu zangu za kufa nafikiri 2020 au 2035 au 2050, maana vile ninavyojiona bado. Unatizama wale wazee wazee, mbona Maalim Hilali mpaka sasa hivi unajiangalia, mbona babu yangu sasa hivi na miaka 99, mbona baba yangu mpaka sasa hivi hajafa? Sasa unajipa matumaini. Hakuna mtu ambaye anajihesabia kwamba mimi sijui kama nitafika kesho kutwa, hakuna. Na unajipa tumaini, ndio hiyo amal, hope. Ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal, inatughuri ile matumaini ya mpaka mtu akiumwa ndo atakuwa na wasiwasi wa kifo. Na wewe peleleza, ukiumwa malaria nini, baadaye sijaika ndo safari hii, maana sasa unaanza kujiuliza pale kidogo mtu ndo huwa, lakini akiwa na afya katika mwili wake hana wasiwasi, anasema mimi kama sijafika 2023 sijui. Lakini unaweza ukaondoka wakati wowote, leo, kesho, kesho kutwa, sasa hivi. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa kitu kikubwa sisi Waislamu kwamba sisi tunajua siku moja tutakufa kwa njia moja au nyingine. Abu Tammam alikuwa akisema katika beti zake za mashairi, waman lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbabu walmautu wahid, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine. Sababu ni nyingi, lakini kifo ndo kile kile.
Huyu ni mshairi. Washairi huwa wanaona mbali na wana maneno yao ya kusisimua. Unaweza ukakatwa kichwa kwa upanga, unaweza ukapigwa risasi ukafa, unaweza ukanyongwa, unaweza ukapigwa na gari na baskeli, mwingine unaweza hata ukafa umelala. Taaddadat alasbab, almaut wahid, lakini kifo ndio kile kile. Na wala usiseme do huyu kasikia uchungu wa kifo kweli kweli kwa sababu ndege yao imeanguka katika mantika jabalia, ukasema yule uchungu wa kifo ameusikia sana, bora huyu mwenye sema bora ya Rabbi nife nikiwa nimelala. Uchungu ndo ule ule. Anasema idha ghamarta fi sharafin marumi fala taqna bima duna an-nujum fa ta'mu al-mauti fi amrin haqirin ka ta'mi al-mauti fi amrin adhim. Uchungu wa kifo katika jambo lenye kudharaulika dogo ni sawa sawa na uchungu wa kifo katika jambo kubwa. Usifikiri alokatwa kichwa kwa upanga ndo makali ya kifo tayasikia zaidi kuliko yule ambaye amekufa roho yake imetolewa akiwa katika usingizi. Kifo ndo kile kile, taaddadat alasbab walmautu wahidun, sababu tu zimekuwa nyingi, lakini kifo ni kimoja. Sasa sisi ile kusema kila inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hii inaondosha maradhi. Na psychologically mtu akiwa na tabia ya Kiislamu utakuta mambo mengi yanamuepuka. Lakini hawa wenzetu hao upande mwingine hao, akipatwa na jambo huwa hatosheki wala hakubali wala imekuwaje, kwa nini basi niwe mie, why me, why me, why me, mbona mie tu, kwani we nani, kwa nini sikupate? Lakini Muislamu, alhamdulillah, maktub, limeshaandikwa. Hii inashusha presha kweli kweli. Unaposema hili jambo Bwana Mwenyezi Mungu kishaliandika, hili jambo limeshaandikwa na Allah linipate, unajipongeza. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitupati isipokuwa Mungu shaliandika. Basi hiyo tu ile pressure kidogo. Lakini mimi nina pesa eti, mimi nimejitibu eti, mbona siponi? Mimi nimekwenda mpaka wapi mpaka wapi, mbona hivi? Kwa nini? Kwa nini? Ile kwa nini bado inamuuma mtu, inamuumiza na lakini imani ni kitu kingine. Kwa nini mwaka jana amekufa babu yangu, haujamalizika mwezi babangu kafuata, leo mama yangu, mtoto wangu le, sasa mimi tu. Lakini Muislamu, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wao wametangulia, sisi tunafuata. Ndio ile neno kusema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, kwamba tuna hakika tutakwenda kukutana naye. Lakini kuna watu hawana hakika hiyo, wanasema hakuna chochote, na ndio maana watakuwa surprise watakapokwenda kumuona Mungu. Wawajada Allah indahu fawaffahu hisab, tampata Mungu yuko pembele yake akamlipa kila kitu chake. Watu watakwenda kushangazwa na kauli hii, lakini kuna watu wanajua kwamba Mungu yupo na tutakwenda kukutana naye na atakwenda kutulipa. Naam. Wa inna asema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wale wenye kuwa na hakika yakini kwamba watakwenda kukutana na Mola wao na huko watarudi. Ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi Bani Israili, ikumbukeni neema yangu niliyokuneemesheni juu yenu. Hapo amerudia Allah, amelikariri jambo hilo kuonyesha umuhimu wa wao kutaka. Mtu anapokukariria neno anaonyesha umuhimu wa lile jambo. Amerudia, ikumbukeni neema yangu nilokuneemesheni juu yenu. Wa anni faddaltukum, natizameni mimi nilivyokuboresheni nikakufadhilisheni, ala alalamin, juu ya walimwengu wote wa zama hizo zenu mlizokuwa mnaishi, sio wakati wote, kwa sababu zama zote watu bora ni ummati Muhammad, kwa mujibu wa aya kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Huu ndo umma bora. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, umma bora kuliko umma wowote katika dunia ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sasa Mayahudi walifadhilishwa wakati wa wakati wao, ilikuwa hakuna umma uliokuwa bora kama Mayahudi. Ndio Allah sema wa anni faddaltukum ala alalamin, na mimi nimekufadhilisheni nikakufanyieni bora juu ya walimwengu wote wakati wenu, wakati ule wa zama zenu. Wattaqu yawman, na iogopeni siku. Zinatajwa tu hizo neema. Wattaqu yawman, iogopeni siku. Tajzi nafs, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, iogopeni siku ambayo nafsi haitoitosheleza nafsi ya mtu mwingine. Mtu hatomfaa mtu mwingine, hatomsaidia mtu mwingine, hatomtosheleza mtu mwingine. Kila mmoja atatoshana na amali yake. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi haitoitosheleza nafsi ya mtu mwingine kwa kitu chochote, haitoifaa nafsi ya mtu mwingine kwa kitu chochote. Yani iogopeni siku ambayo mtu hatomfaa mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu hatobeba mzigo wa mwingine. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hizi zote zina tafsiri siku ya Kiyama, yauma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, hakuna mtu atamfaa mtu mwingine, kila mtu ile alichokitenda hapa atafaiwa na amali yake. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha 'adlun wala hum yunsarun. La tajzi nafsun, hatumfaa mtu an nafsin shay'a, kumfaa mtu mwingine kwa kitu chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, wala haitokubaliwa ombezi, maombi, mtu amwombee mtu mwingine. Wala yu'khadhu minha adlun, wala haitochukuliwa ukombozi, kikomboleo chochote hakitochukuliwa kukombolewa mtu fulani. Katika aya nyingine, yawaddu lmujrimu law yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Kalla, mtu atatamani achukue familia yake yote, sema iadhibu hii familia yangu mimi niokoke. Hakuna komboleo lolote. Shafaa nini? Hakuna shafaa moja kwa moja. Mbona tunasikia watu wanasema itakuwepo shafaa, yushafiu Allah yauma alqiyama alanbiya washuhada walulama. Mbona tunasikia kuna watu wataombea watu wengine lakini kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayemwombea mtu yeye mwenyewe illa biidhni. Man dha alladhi yashfa'u, ni nani ambaye ataweza kuomba mbele ya Allah indahu illa biidhni, mpaka itoke ruhusa wapi? Kwa Allah. Kwa hiyo shafaa ipo, lakini kwa idhni ya nani? Ya rafiu samai bila amal. Lakini siku ya Kiyama, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafaa, haitokubaliwa shafaa, ombezi, maombi ya mtu yoyote kumwombea mwingine, muondoe huyo huko mpeleke peponi, labda kwa idhni ya Mungu. Muombee mtu fulani, basi namwombea baba yangu, namwombea nani wangu, labda Mungu akupe ruksa biidhni. Wala yu'khadhu minha adlu, wala haitochukuliwa kikomboleo chochote cha kumkomboa yule mtu nafsi yake. Wala hum yunsarun, wala hakuna mwenye kuwanusuru, hawatonusuriwa, hakuna nusra huko. Nusra haitopatikana kwa watu ambao tayari Mwenyezi Mungu amewaghadhibikia na anawapeleka katika moto. Allahumma la taj'alna minhum. Wa idh faraqna bikumul bahr, bado anawatajia neema. Kumbukeni pia nyie Bani Israili siku tulipoipasua bahari tukaifalika. Naam, wa idh najjainakum, ahsant, kumbukeni tulipookoa Bado anahesabu zile neema za. Tumesema hii tabia ya mtu kutajataja mambo alokuwa ameyafanya kuwafanyia watu si tabia nzuri kwa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu ni sifa yake na ni miongoni mwa majina yake Al-Mannan. Lakini mimi na wewe hatupaswi kusema nyie, mimi si ndo nilokutoeni katika matatizo nikakupelekeni pale, mimi si ndo nimekugaia kanzu kasalia idi wewe si unang'ara kwa nguo zangu wewe si ulikuja kutoka kwa wazazi wako kama kuku kilo zako 40 tu, sasa hivi umenenepa. Hapana, wewe fanya kheri, nenda zako. Wameshukuru sawa, hawakushukuru sawa, usisimbulie unachokifanya. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa udhia na usumbulifu. Lakini Allah yeye ndo Mannan, yeye sio kabisa kama sisi. Yeye ni Allah peke yake, la mathila lahu wala shabiha lahu wala nadhira lahu. Kwa anasema mwenyewe anavyotusa, mimi naona wale ambao hawaoni, kuna vitu mimi nimeviona hapa, nimechukua, nimetumbukiza, nimeona nafsi yangu imeniambia nifanye, nimefanya, nitanifanya nini? Ngambia idhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas, nenda. Akahukumiwa kwamba asimguse mtu. Katika riwaya nyingine alipata maradhi, kawa watu wanamkimbia kwa maradhi yalokuwa nayo, kawa haguswi na mtu. Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifan lanuharriqanna thumma lansifannahu fil yammi nasfa, tutamchoma Mungu wako, tutamtumbukiza katika bahari. Kikachomwa kigombe, majivu yake yakatupwa katika bahari. Kisha wale wakarudi kwa Musa wakamwambia, nuridu an natubu, tunataka tutubu, tufanye nini? Ndo aya hizo hapo mbele. Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di dhalik, kisha tukawasamehe baada ya hilo, la'allakum tashkurun, ili mupate kushukuru. Naam, tumewasamehe makosa yenu ya kuabudia kigombe ili mupate kushukuru. Naam. Na wale waliokuwa wamekiabudu kigombe baadaye walitaka toba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, tayari maadamu mnataka kutubu, nitawaambia njia ya kutubu ya pekee ipi. Wa idh atayna Musa alkitaba walfurqana la'allakum tahtadun, nakumbukeni tulipompa Musa kitabu. Kitabu gani? Taurati. Walfurqana, ambacho kinafarikisha kati ya haki na batil. La'allakum tahtadun, ili nyinyi mupate kuongoka. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbuka Musa aliposema kuambia kaumu zake, innakum, hakika nyinyi, dhalamtum anfusakum, mmejidhulumu nafsi zenu, biittikhadhikum alijl, kwa kuabudu ndama. Fatubu ila bariikum, basi tubuni kwa Mola wenu. Faqtulu anfusakum, toba yenu jiueni wenyewe nafsi zenu, au uaneni. Dhalikum khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, inda bariikum, mbele ya Mola wenu. Fataba alaikum, atakukubalieni toba yenu. Innahu, hakika yeye, huwa tawwabu rahim, ni mwingi wa kukubali toba, mwenye huruma. Kwa hiyo ikiwa mnataka kutubu kikweli, kila mmoja amuue mwenzake au kila mtu ajiue. Basi wakachukua upanga, yule alomuua mwenzake na alouawa, Mungu akawasamehe. Kwa hiyo walojua mwenyewe.